Mambo vipi mdau wa Nanjemanga na Nje Pwani, karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV. Upo na mimi mwana Njemanga Amina Ali, na leo kwenye Njemanga kabisa tumepata bahati ya kuwa na Dogo Chidi. Ni hitmaker wetu wa songi ya Usijali ambayo ina bang bang kweli kweli kwa sasa Mtwara. Bila shaka huwezi kupita sehemu kwa kosa kuisikia hii ngoma. Na leo tutakuwa naye hapa aweze kutuambia alifikiria kitu gani kutolea ngoma kali kama hii ya kufungia mwaka. Na mimi ni Amina Ali, karibu tuungane kwa pamoja. Kama kawaida wana Njemanga waga hatupoe ese. Na safari hii kamera za Njemanga zikabahatika kumnasa hitmaker wetu wa Usijali aka Dogo Chidi. Nipo naye hapa leo, nataka tupige naye story tuweze kujua alifikiria kitu gani na imekuwaje mpaka akaweza kutoa hit kali namna inayohiti hapa Mtwara mjini. Na mimi ni Amina Ali na hii ni Nanjemanga na Nje Pwani. Karibu sana Dogo Chidi.
Napenda kuwasalimia kwanza, salamu za kwanza shabiki zangu hao wanaopenda kunisikiliza huko mtaani na huko mbele mbeleni huko. Ya.
Na pengine labda kwa mdau wa Njemanga na Nje Pwani pale ambaye labda alikuwa anasikia tu Usijali, angependa kumfahamu zaidi kiundani Dogo Chidi. Dogo Chidi hasa huwa ni nani?
Dogo Chidi msanii wa Singeli, na alikuwepo sasa muda kabla ya hiyo Usijali muda sana nikawa nafanya kazi hapa Mtwara mjini, ila sasa sikupata upeo wa kusikika huko mbalimbali na nyimbo yangu jinsi ilivyoanza kutembea, maana ndo nyimbo kubwa ilianza kunitambulisha mimi kusini huko kote huko na huko mbeleni mbeleni.
Na unajisikiaje kuona kwamba yani kuanza na kuanza, lakini wana Mtwara na sehemu zingine wamekupokea kwa nguvu kubwa kabisa na wanaishabikia nyimbo yako. Saizi Usijali haiwezi kupita siku au umepita sehemu usiweze kusikia Usijali. Kila sehemu, majumbani, sehemu za starehe na kadhalika. Unajisikiaje kwa hiyo?
Najisikia faraja kubwa sana make nilikuwa nakipenda kitu kama hicho na napenda sana nakipitilize, yani zaidi ya hapo. Yani mashabiki waendelee kunipenda make napenda uwepo, yani kwamba mashabiki nikiwa nao wengi wananisupport, ngoma zangu wanazipokea. Yani napenda kwanza nafarijika, afu kwanza napata ashki ya kufanya kitu kingine kizuri, natumia ubunifu mwingine mzuri kupita pale.
Na ni kitu kipi labda ambacho kilikuvutia, lakini pia ni upekee ambao nimeuona kwenye Usijali? Ni mara chache sana kukuta msanii ameitumia lugha ya nyumbani, lakini kilichowafurahisha zaidi watu ni baada ya kuona umetumia lugha ya Kimakonde. Ulifikiria nini labda mpaka ukatumia ubunifu wa namna hiyo?
Ile nyimbo kwanza, cha kwanza cha kusema kwa mashabiki wangu wanaonisikiliza, ile nyimbo kwanza nilikuwepo nyumbani kijijini kwetu. Kijijini kwetu niko shambani. Nikapata ile idea. Idea ilivyokuja ni hata mwenyewe sikuzamilia, maana unajua yani mtu ukipendelea tu kuimba tu unakuta tu kitu kinakujia chapu. Afu wewe anakuja kukuaminisha watu, wanakipokea mtaani, wanakipokeaje, unakuja kuaminisha watu. Ile nyimbo niliandika kipande kidogo sana. Nilivyoandika kipande kidogo sana natoka nyumbani kumsalimia mama yangu na kuja huko sasa mjini. Sasa ile nyimbo kila ninavyoimba kwenye ma show, kwenye mabaa nini, ma event hapa na pale, kila ninavyoimba watu wanazidi kuipokea, ni shangwe za kutosha. Watu wengi wana hiyo nyimbo umeitoa, nyimbo sijaitoa. Ile nyimbo nimeimba kipande tu. Ila sasa kila nikienda hivi kwenye makampeni huko, kwenye nini huko, kila nikiimba watu wananishangilia ile ile. Nikasema hata hiyo sio kweli. Mimi nikakaa nikatafakari, nikaimaliza ile nyimbo, nikaingia studio nikatoa hadi nyimbo sasa hivi inaiti. Ila ile nyimbo ilikuwa ya muda na nimeandika. Mimi mwenyewe nilikuwa naisahau kusema kweli. Ila sasa walivyokapokea watu mtaani, mimi ndio ikanishawishi kwanza nikaitoe. Maana mimi nilikuwa naimba kabla kwenda kuitoa, nilikuwa naimba tu mtaani, kiweka naweka biti, ni show naimba. Nyimbo kabla watu wanapopokea vile pale, mimi nasikia faraja kwanza, watu mbona wananiitikilia hivi na kuwaje hapa kutakuwa kuna kitu. Nimekaa nimetafakari na kweli nikamaliza, nikaingia studio nikatoa chuma. Na chuma kimeenea sasa.
Na ni kweli kabisa wadau wa Njemanga, kama mnavyoweza kumsikia mwenye Dogo Chidi anakwambia chuma imeenda mbele. Ni kweli chuma imehit kweli kweli. Na kwenye ile nyimbo nafikiri ni mwishoni mwishoni hivi kuna tuni fulani hivi ukiisikiliza ni ma legend wa enzi hizo kina Tongolanga. Kama kinanda fulani kile like that. Ehe, kwa nini labda mnawaenzi mpaka leo?
Kile kwanza ile nyimbo ilivyokanishawishi vile mpaka ikawa vile hadi producer nikamconvince na akaweka vitu kama vile. Yani ile nyimbo nilivyokaandika nikasema hii siishe nyimbo, ni kwamba nimeimba tu afu nikamaliza tu hivi. Hapana, tu tukumbuke enzi kidogo, make muda huo kizazi cha sasa hivi na cha muda ule, yani cha sasa hivi yani tofauti, make sasa hivi watu wamechangamka. Yani muda ule au na kwa nyimbo zile za muda ule watu muda ule akitumia mnanda nini, ila sasa hivi singeli kidigitali.
Kwa nikasema kwa nitumie ubunifu. Nikachota kile kitu, nikamconvince producer na producer akakaa kanielewa, nikakifanya kitu kama kile pale. Na ndo pale yani ambapo watu yani ndo wanapenda, yani nyimbo inaisha ila watu wanazidi kuipenda yani.
Sasa kwa kutotaka kumwacha njia panda shabiki wako pale anayekutazama kupitia Mtwara Online TV, lakini pia kupitia NANYENJEMANGA Nyenje Pwani, kwenye ile nyimbo kuna baadhi ya maneno pale watu wangependa sasa wayafahamu yale maneno. Kwa mfano ile nini sijui kile kipande gani kile kinachosema chitukutuku, mtu mwingine haelewi chitukutuku anamaanisha ni chitukutuku hasa huwa nini?
Chitukutuku yani maana yetu yani kwa Makonde sisi au kwa mimi nilioimba Makonde, yani chitukutuku maana yake yani kwamba kitu. Yani kitu nataka nikununulie kitu. Ila sina hela mama, mfukoni nina buku. Au mjangu pale maana yake yani pale mjangu ni tafsiri pale, yani pale mjangu maana yake yani mke wangu. Ndo
Kumalizia sasa, usijali hasa ilikuwa inamuelezea nani au ilikuwa inalenga kitu gani usijali?
yani usijali yenyewe ukisikiliza ile yenyewe ile pale, yani namwimbia mchumba yani. Mchumba ya mama chanja nyumbani namwimbia. Nataka vya kifahari alafu mimi sielewi, yani sina hata buku. Yeah. Nikando nampangilia ule mbeni kusumi chitukutuku taiti modo jangu na nkufu aulembela chipsi kuku amufuko nyako na ngabuku eti aliafueni nayopata kwako hakuna mwingine zaidi yako, chunga sana mashoga zako kiwafatisha itakula kwako, maana naogopa mpenzi ukiondoka, maana naogopa mpenzi ukiondoka, wanasema umeniloga maiwe, esili yetu mimi na wewe, mabusu mpaka twalala.
Na ile wayo.
Uningupenda nangu nikave na salio, ojapo panu vengi vangu chema malio. Uningupenda nangu nikave na salio, obahima maida tuvine waiyo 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 waiyo. Dobi dobi kamula mauno hambi vina waiyo waiyo. Dobi dobi kamula mauno yani shika kiuno dobi dobi.
Mmeikumbuka hiyo jamani? Nakumbuka mimi enzi zile tupo shule tulikuwa tunaitumia sana hiyo. Mmecheza zenu mpira mmemaliza, mnahamia kwenye hizo nyimbo. Bwana, mimi leo nilikuwa na Dogo Chidi na tumeweza kumsikia hapa. Tunaendelea kufunguka naye tuweze kujua kinagaubaga zaidi kuhusiana naye. Sasa Dogo Chidi, tukiwa tunaelekea ukingoni wa kumaliza kipindi chetu, kipi ambacho unaweza kuwaambia mashabiki zako wa Mtwara, nje ya Mtwara, Tanzania nzima?